Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, taarifa kubwa ambayo inasumbua kunako masikio ya Watanzania walio wengi ni kuhusiana na ishu ya Tundu Lissu ambaye anazunguka katika bara la Ulaya na hata pale Marekani kwa ajili ya kusema kile anachoona yeye, kwa ajili ya kusema kile anachodai kwamba ni yale yaliyomsibu katika shambulizi la risasi kunako Septemba 7 mwaka 2017 pale mjini Dodoma, akitokea katika vikao vya bunge ambapo alishambuliwa na risasi zipatazo 30 hivi, kati ya hizo 16 nadhani zilimpata na kumdhuru katika maeneo mbalimbali ya mwili wake. Na serikali pia imekuwa ikimjibu kupitia kwa mabalozi, mfano balozi wa pale Ujerumani, mfano balozi Posi alimjibu, na vile vile balozi wa Tanzania pale nchini Marekani anaitwa Wilson naye alikuwa naye katika kipindi hiyo jana. Sasa chama leo jana mapema hiyo jana ikaibuka taarifa nyingine kubwa inayoijaza hiyo pale ambako Speaker Job Ndugai alisema mbele ya bunge kwamba anaangalia namna ambavyo anaweza akasitisha kumlipa Tundu Lissu mishahara yake na posho nyingine ambazo zinatokana na ubunge wake. Muda mfupi mara baada ya taarifa hiyo ya Spika Job Ndugai kuanza kusambaa, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema sasa makao makuu Dar es Salaam Tanzania kikatoa tamko lake katika taarifa ambayo inaonyesha yenye kichwa cha habari kisomekacho taarifa kwa umma kuhusu kauli ya Spika wa Bunge Job Ndugai kutaka kusitisha mshahara wa mbunge Tundu Lissu. Taarifa kwa umma kuhusu kauli ya Spika wa Bunge Job Ndugai kutaka kusitisha mshahara wa mbunge Tundu Lissu. Katika taarifa hiyo nayo kusomea hapa kama ilivyoandikwa inasomeka kwamba leo tarehe 7 mwezi wa pili 2019 tumesikia kauli nyingine tena ya Spika wa Bunge Job wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa anasitisha mshahara na malipo yote ambayo Mheshimiwa Tundu Lissu anastahili kulipwa kwa mujibu wa katiba na sheria zetu. Spika ametoa tangazo hilo siku chache tangu alipotoa matangazo mengine mawili kuwa anafikiria kumfuta ubunge na alishamlipa fedha za matibabu kiasi cha shilingi milioni 250, jambo ambalo lilikuja kuthibitika kuwa ni uongo na spika alisema amenukuliwa kimakosa. Spika wa bunge ametoa kauli hizo katika kipindi ambacho anapambana kuonyesha kuwa bunge analoliongoza sio dhaifu kama ambavyo alinukuliwa akisema CAG, na ambaye aliitwa kwenye kamati ya bunge ili akathibitishe kauli yake kuwa bunge ni dhaifu. Na tangu alipoenda mbele ya kamati, spika hajawahi kueleza umma kama kamati ilikubaliana na hoja za CAG kuwa ni dhaifu ama la. Tunapenda kumkumbusha spika wa bunge kuwa taasisi isiyofuata sheria na kanuni ambazo imejiwekea na badala yake ikafuata kauli na matamko ya mtu yaliyo kinyume na sheria na kanuni za taasisi katika kujiendesha ni taasisi dhaifu sana. Tunakumbusha spika wa bunge kuwa wapo wabunge wengi kwenye historia ya bunge letu ambao wamewahi na wengine wapo kwenye matibabu na hawajawahi kutokea tukashuhudia kiwango kikubwa cha chuki dhidi yao kama ambavyo sasa tunashuhudia kwa Mheshimiwa Lissu ambaye jaribio la mauaji lilishindikana kwa miujiza ya Mungu. Tunamtaka spika wa bunge ajue kuwa wabunge kama Profesa Mwandosya, Dr. Mwakyembe, Job Ndugai na sasa Tundu Lissu na Nimrodi Mkono ni miongoni mwa wabunge ambao wamelazwa hospitalini kwa kipindi kirefu, na katika historia ya bunge hatujawahi kuona kauli za chuki kama ambayo zinatolewa dhidi ya Mheshimiwa Lissu. Chadema tunasikitishwa sana na kauli hizi, kwani ni uthibitisho wa wazi kuwa bunge lilipokataa kulipia matibabu ya Lissu walikuwa wana nia mbaya dhidi ya maisha yake Na walipoona Watanzania wameendelea kulipia matibabu yake imewaumiza. Chadema tunamtaka spika wa bunge asimamie sheria na kanuni za bunge na ajue kuwa wabunge wana haki ambazo zipo kwa mujibu wa sheria na hawafanyi kazi zao kwa kutegemea fadhila. Tunawaomba Watanzania wetu wamwombee spika pamoja na wabunge ili waachane na roho za chuki dhidi ya mbunge ambaye Mungu alimwokoa baada ya kupigwa risasi 16 zilizoingia ndani ya mwili wake. Tunapenda kumkumbusha Spika Ndugai kuwa haki huinua taifa. Imetolewa tarehe 7 Februari 2019 na John Mrema. Huyu ni mkurugenzi wa itikadi, mawasiliano na mambo ya nje ya Chadema. Kwa hivyo hiyo ndio taarifa ambayo tumeipata kutoka Chadema huko ikimhusisha Tundu Lissu na Spika Job Ndugai. Sasa kiini cha tamko hili la Chadema kinatokana na nini? Kinatokana na pale ambako mbunge wa Geita Vijijini CCM anaitwa Joseph Kasheku, wengi mnamfahamu kama Msukuma. Huyu ni mfanyabiashara ndio, na ni tajiri, miongoni mwa wabunge matajiri kabisa. Alisimama mbele ya bunge mapema hiyo jana akahoji ni lini bunge litasitisha mshahara wa mbunge wa Singida Mashariki Chadema Tundu Lissu aliyedai kuwa amepona na sasa anaitukana serikali. Msukuma alitoa kauli hiyo mbele ya bunge pale Dodoma baada ya kuomba mwongozo wa spika. Lissu, namnukuu, Lissu anazunguka huku anasemekana anaumwa. Ni lini bunge litasitisha mshahara wake kwa sababu ameshapona na ameendelea kuzunguka huku na huko akitukana bunge na serikali, amehoji Msukuma. Hebu kwanza tumsikilize Msukuma alivyohoji.
Tunaona Mheshimiwa Tundu Lissu anazunguka kwenye nchi mbalimbali, lakini huku anasomeka kama mgonjwa. Sasa Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba mwongozo wako, ni lini bunge litasitisha mshahara wake kwa kuwa ameshapona, anazurura na bunge linaendelea na yeye hayupo, na mnaendelea kumlipa mshahara na anazunguka nchi, anatukana bunge, anatukana viongozi. Nilikuwa naomba mwongozo wako Mheshimiwa Spika.
Huyu anaitwa Joseph Kasheku maarufu Msukuma, mbunge pale Geita Vijijini kupitia CCM. Sasa Spika Job Ndugai akajibu mwongozo huo wa Msukuma. Anasema swala hilo linahitaji kuangaliwa kwa upekee. Jimboni hayupo, bungeni hayupo, nchini hayupo, hospitali hayupo, na mimi sina taarifa yoyote wala ya daktari. Huyu hapa ni Spika Job Ndugai akifunguka juu ya hilo.
Nadhani hoja yako ina msingi kwamba iko haja ya kusimamisha malipo ya aina yoyote yule mpaka hapo ambapo tutapata taarifa rasmi za yuko wapi na anafanya nini. Vinginevyo ni audit query tu, kwa sababu hatuna reference na tulikuwa tunajua yuko hospitali, sasa tunamuona yuko duniani. Kwa maneno ya Mheshimiwa Msukuma, anazurura. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa Msukuma, yale yaliyo ndani ya uwezo wangu nitayafanya.
Ikumbukwe Tundu Lissu, Tundu Antipas Lissu, mnadhimu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, mwanasheria wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema na mbunge wa Singida Mashariki, yuko ziarani nchini Marekani ambapo ni mwendelezo wa ziara yake barani Ulaya, ambapo pamoja na ziara hiyo amedai kuwa bado yuko chini ya uangalizi wa daktari, hivyo anaporuhusiwa atarejea hapa nchini mara moja pindi tu daktari wake atakapomwambia kwamba Lissu uko imara na sasa waweza kurejea nchini. Lissu anasema yuko tayari kutua Bongo, Dar es Salaam, Tanzania kuendelea na harakati zake za kisiasa. Kumbukumbu zinaturejesha nyuma kwamba Tundu Antipas Lissu alishambuliwa na risasi takriban 30, kati ya hizo 16 ziliingia katika mwili wake. Ilikuwa ni Septemba 7 Septemba 7 mwaka 2017, wakati ambako akitokea kwenye vikao vya bunge pale Dodoma, Tanzania. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.